Nilivyowaambia leo studio tuna ujio wa one of the most famous comedians wa mtandaoni. Actually mimi sidhani kwamba ni wa mtandaoni, nadhani ni more than mtandaoni. Mr Black yuko hapa. I don't know why namwangalia but I already feel like laughing because naomba ujitambulishe kwa majina yako ya kweli. Who is Mr Black?
Ah, real name.
Yes.
Mimi naitwa God's Able Kingsley Msamila. Yeah.
God say.
God's Able.
God's able.
Yeah.
What? Wow. Okay. Mamako alikuwa anajua kabisa kujua huyu hapa nikimkosa kosa hapa basi tena tayari ninakuwa nimefeli. Okay, so first of all karibu Zamaradi. So hapa Zamaradi kwa watazamaji wetu, I'm sure mmemuona huko mtandaoni sana. Na leo hii tumetaka tupate mawili matatu kutoka kwake. Kwanza naomba tujue kabla haujawa Mr Black, safari yako ilianzia wapi? Who were you? Yani kitu gani kilikufanya mpaka ukasema you know what? Mr Black.
Black. Mimi nilikuwa mwana tu, mimi nilikuwa mchizi tu, nilikuwa mwanafunzi I think miaka 4 iliyopita. Baada ya kuwa mwanafunzi nilikuwa naigiza sana shuleni, wana wakawa wananijaza sana wewe mchekeshaji. So wewe kama Juma Omari Master, yaani wewe Master anafanya vile, wewe kwani usiweze kufanya hivi? Kwa hiyo katika kutiwa ile bichwa kabisa na mimi niingie sasa katika masuala ya stand up. Baada ya stand up kupatapata nafasi, bro pale anaitwa Clay akaniambia badilisha jina, maana nilikuwa najiitaga Ebo, Ebo Daddy. Akaniambia bwana, hilo jina sio zuri, mtu hawezi kukuita hivyo kwenye stage. Basi ndo nikatafuta jina, ikabidi nijiite Mr Black kwa sababu hata watu pia wananiitaga mweusi, cheusi. Sasa mimi kujiita cheusi nikaona hapana, sio sawa. Neno la Kiingereza linaficha kidogo aibu.
Neno la Kiswahili mazito kidogo.
Nikajiita Black.
Okay, Mr Black. So Mr Black, kwanza ni content ipi ambayo ulitengeneza immediately ikakufanya boom?
Hii babu ni nyumba hii.
Baba Nyumba, I do Baba Nyumba, eh?
Kwa nilifanya hiyo nakumbuka ilikuwa tangazo. Na nilifanya kiuvivu sana, nakumbuka nilitokaga Bagamoyo, maana nilikuwa nakaa Bagamoyo kwenda kufanya tangazo maeneo ya Banana Ukonga. Kwa hiyo nimetoka nimekopakopa vihela na nini, tukafika pale tukashoot na nini. Lakini baada ya malipo nikaambiwa ongeza tu clip chache ili baadaye tutakutumia. Sasa kwa sababu yale malipo yalikuwa madogo, kwa sababu hatupigi bwana vyote vyote, nikaja hiyo Babu ni Nyumba. Baada ya kuipiga kurudi nyumbani kuedit, nikamwambia ipandishe hiyo hiyo fupi, alafu tusiposti tena.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kama nimeidharau, lakini baada ya kuipandisha ndo kabasi.
Nti baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba. Okay, so me I thought actually labda kuna ukweli ndani ya baba mwenye nyumba, pengine labda ulikuwa una landlord wako unamuona mambo yake meusi meusi ndo ukamtungia humo humo, kumbe no.
Kuna yes, yani hiyo Baba Mwenye Nyumba wakati naipiga nilikumbuka kuna mwanangu pia ilimtokea tulikuwa club. Kwa wakati nakumbuka nikawa nacheka sana kwa sababu sio nilikuwa club pale. Kwa watu sisi nao hivyo hivyo. Yeah.
Okay, so ilikuwa ni scenario ya kweli iliyotokea.
Ya kweli ya mwanangu.
Okay. Na namna gani ambavyo labda utuambie katika creative process yako unavyotengeneza content, process yako ikoje? Like okay, now tunajua kwamba unachukua inspiration kutoka vitu vilivyotokea. But kwa kawaida, how does your day look like? Yani ukiamka unafikiria okay, leo inabidi ni shoot content, like unatengenezaje content, yani unaipika vipi? Tunataka tuone ubongo wako ukoje, unafanyaje kazi.
Nikiamkaga kusema kweli na nafikiriaga sana, lakini mara nyingi sana content ambazo nazipata na nakuwa nishai kuzifikiriaga kitambo sana. Kwa nakuwa na jaribu kuzimake ziwe content za comedy. Yanakuwaga tu ni matukio ya halisi. Kwa mfano labda single mothers, kwa mfano motivation speak. Yaani ni matukio kweli kabisa ambayo yamenitokea au yalimtokeaga mwanangu. Kwa hiyo nataka nikae nifikirie ili niyafanye yawe comedy, watu wacheke na wajue.
Yeah, najua kuna, I don't know if it was ni mchekeshaji gani alisema successful comedians huwa wanachukua I think it was Chris Rock alisema wanachukua matukio yaliyotokea especially yale yanaumiza ndo wanayageuza kwa something comedy. So my question here is, watu wengi bado sasa hivi tunaona kuna mwamko wa watu kuelewa tasnia hii, lakini bado pia kuna upande wa pili ambao bado hawaelewi, ndio huyu anachekesha tu mtandaoni. Je, unaweza ukawaambia labda wanaofikiria kwamba ucomedian ni kazi rahisi, what do you tell them? Because I remember jana nimekupigia, you were like na shoot, I was like ah ah, nikaangalia saa, I was like okay. Kwa mtu ambaye anadhania tu okay, umeamka umeshika simu umeshoot, like unaweza ukamwambia what that process looks like and
Ina yani kweli kabisa. Saizi hata yule anayefanya kazi ofisini ana enjoy sana.
Comedy ina vitu vingi sana. Kwanza ina stress. Macomedians wana stress, yani kufikiria content mi siwaongopei jamani, sio jambo dogo. Na comedy inatumia akili nyingi sana ya kimtaa, sio ya shule shule. Kwa hiyo wasifikirie hivyo, yani mtu mpaka anatunga content it means ni kwamba anataka kuchukulia jambo la serious aliweke kwenye ukituko, yani wewe ucheke na uelimike, sio simple.
Yeah. It's not simple at all. Okay. Na je, familia yako ama watu wako, okay, tunajua watu wa chuo whatever walisha kupush. Je, familia wamechukulia? Kwa sababu tunajua familia zetu nyingi wanataka ufanye traditional job, kwa mwanasheria, kwa doctor, kwa engineer. Familia yako imechukuaje ili kwamba wewe you've decided, kwa sababu this is your career sasa hivi, ya? Kwa hiyo wameichukuaje hiyo kwamba wamekuunga mkono ama bado hawakuelewi ama wamesimama kwanza wanakusikilizia?
Kwa mara ya kwanza si unajua lazima watu wawe na mind kwa sababu wana kazi mtoto unataka uwe msomi.
Wamekulipia ada.
Kwa nini kwa kituko? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu unatuma 10,000, 15,000, 20,000, lazima uwe na support. Lazima watu wanisikilize mimi kwamba mmeona hela hii, tulie.
Eh, tulie.
Kwa sasa hivi wana support kwa ukubwa sana kwenye maombi, sala na nini, kunitia moyo kwa sababu tunapitia zile changamoto ni kawaida. Kwa lazima uniambie tulia, nakumbuka kama kipindi fulani basi itakuwa sawa.
Right. Itakuwa sawa.
Yeah.
Okay. Na je, kuna najua umesema kwamba when unafanya hiyo kazi inachukua nguvu nyingi sana kuconvert especially uhalisia into something funny na ueducate. Je, kuna muda wote kwa sababu umeanza mtandaoni na naweza ningesema kwamba your mainstream ni mtandaoni, si ndio? Je, kuna muda wote ambao unapata sijui niseme ni stress ambayo inaacha kuwa about the art unayofanya, kazi yako inakuwa about numbers, labda content gani itaenda, kwamba unakuwa una focus sasa zaidi na namba kuliko content yenyewe? Ishawahi kukutokea hiyo?
Mara nyingi sana. Kila content creator lazima imtokee mara nyingi sana. Mi na najua kabisa kwamba hapa jamani nazingua, yani hapa hakuna content inaenda. Una content unaziposti haziendi kabisa na unakuwa unacheka kwenye location, wakati unashoot unafurahi kabisa unasema hii kali.
Hii inakuwa kali.
Lakini ukiposti haiendi. Inanipaga stress sometimes nakaaga sishoot kabisa. Kwa ni kawaida.
Okay, so kwa upande wa labda writers, so ni writers block. So pia ni kawaida pia kwa watu wengine wanaofanya sanaa, because this ni sanaa, kupata hiyo block. Na je, wewe ukiipata hiyo block, unapigana nayo? Unawezaje kutoka hapo? Sababu kuna mtu mwingine akipata block imeisha miezi 6 baadaye. Wewe unawezaje kuwa unapigana nayo kila siku unaamka unasema yeah, leo hamna, lakini bado una fight. How do you do that?
Hamna kitu nitakachokifanya. Eti nitoe stress, mimi nakamataga zangu game nacheza. Nakaa nawasikilizia mashabiki mmesusa supporteni. Nacheza au sometimes nasikiza sana mziki.
Okay.
Nasikiza mziki, nasikiza mziki yani natulia. Au ndo najipa off sana ya kulala sana naamka ile yes. Na muda mwingine nasali ile kwamba mambo yaende sawa basi.
Na muda gani imekuchukua, labda muda ambao ulipata block kwa muda mrefu ambao unaweza ukasema ni da pale nilipause muda mrefu, ilikuwa muda kipindi cha muda gani?
After baada ya kwenye sanaa tangia mwanzo, si ndio? Baada ya kutokaga kwenye platform ya Cheka Tu, nilistop kwenye masuala ya uchekeshaji. Niliganda kabisa. So wakati nazipost content kidogo natulia kabla ya hit yoyote. Sasa hivi ndo nilipataga stress. Mzee wangu alinifuataga kwa usawa kabisa akaniambia tufenyeje?
Mwana
Nikamwambia eh, akaniambia unajua mzee genge. Usiwadharau watu wanaouza nyanya pale. Wanapataga hela. Mimi ukinipa mtaji wa nyanya na vitunguu siwezi tukafanya kitu kwa hiyo yani nilikuwa nawaza mambo mengi sana sometime mtumba. Yani nilikuwa nishawaza kabisa ni top ni quit, lakini baadaye ndo wakati najaribu jaribu
quit kabisa. Ikahit hiyo ni oh my God.
ya hit.
So mimi I think one of my okay, najua hiyo baba mwenye nyumba. I remember my friends ndo alinionyesha page yako, akaniambia, "Look at this guy," and I laughed, but my favorite was ya Salam Maria. KK what was the uliwaza nini? Yani I still go back naangalia ile content na sasa hivi, why Salam Maria? Why not just call her Maria? Kwa nini ulifikiria Salam Maria?
Kitambo ile.
Yeah, that's my favorite. I'm not gonna lie. Nimeona nyingi za kwako, lakini ambayo nikisema Mr. Black naanza kucheka na iwaza ile Salam Maria mimi kweli. I have to ask, ni kitu gani kutoka? I know it was Christmas season.
Lakini why did you go for that content specifically hivyo, ukaipangilia hivyo?
Na hiyo ilikuwaga mimi babangu ni mchungaji, marehemu mzee wangu ni mchungaji, asante.
Na oh, okay, I'm very sorry.
Marehemu mchungaji, kuna wakati nilikuwa na anahadithiaga stori za Bible. Sasa akinipigiaga stori za Bible sometimes mimi nacheka. Sasa anakuwaga hajui mimi nacheka nini. Yeye anasema yeye jamani, mtu hii maisha ya kweli. Kweli mtu ambaye ni ujauzito huu hivi hivi. Yes, kwa siku moja nikamsurprise, niliendaga location nikaishutigi ile kama kichekesho, lakini nilikuwa naogopa sana, nikisema huu mtandao nikiweka inakuwa waweza kareact, lakini kiukweli naichukuliaga tu kwa upande wa pili inakuwaje hapo.
Watu wanaweza career. Right. Okay. Wow, okay, me I find it very inspiring. So kwa mtu ambaye labda let's say na yuko nyumbani anajaribu, labda watu wengi wana tabia ya kustop kuanza kufanya kitu kwa sababu labda anasubiri labda nipate iPhone 16, nipate kitu fulani nianze. Labda utuambie wewe, when you started, did you have that ama it was just bana, nilicho nacho ndio hicho nitaanza nacho?
Ukianza na chochote, kwa sababu kwa sasa hivi mtandao umekuwa ni wa kupokea watu wengi, ma content creator wanakuwa wengi sana, yani hakunaga normal, hakunaga the best, si wadanganyi huku ma content creator wanakuwa wengi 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 wengi. Kwa katika kujaribu kwako katika iko ambacho ulichonacho sasa hivi unaweza ukabust. Wala usisubiri motivation, sijui inuka hapo ulipo. Wewe mimi sikumotivate kwa uongo.
Bora.
Wewe anza tu kujaribu hivyo ulivyo, kwa sababu kubust ni very simple, wala usitake umaarufu wala usitake nini, yani kubust basi. Yeah.
Okay. Na je, kwa since you busted, umewahi kupata any weird comment or DM kutoka kwa fan ukasema hey, yoyote shai kupata na ilikuwa inahusu nini?
Oh. Content.
Yani okay, labda nibadilishe kidogo, nigawe hilo swali. First, umefanya kazi, umepost, umewahi kupata comments that was labda let's say so negative or so positive ambayo it caught your attention?
Nakumbukaga hiyo nilishuti content moja hivi, nilitumiwaga barua na msanii mmoja, mbarua, sababu ule ni mbarua, yani ushakuona inaenda afu unaenda rulimo kwa bwana, nilimsema ule mbarua ulikuwa unanionya kabisa, unanionya, unajua Allah, nikasema jamani,
Kwamba unapotea.
haki ya Mungu, hiyo ilikuwa ndio hiyo wanaita nini, negative au positive?
Yeah, negative.
Ni negative.
Yeah.
Okay, hiyo ndo ya kwanza kwa upande wa negative, lakini positive nakumbukaga nilipokeaga kwa Lilian Mwasha. Lilian Mwasha alinipa comment moja nzuri sana, aliniambiaga nakuona, I think kipindi hicho kabla hata ya Buni Nyumba, aliniambiaga tunakuona tanangu, ndani ya mwaka huu, ndani ya miaka hii utakuwa the best.
Keep pushing. Wow.
Yeah.
Okay, that is amazing jamani, huyo ni Mr. Black. Sasa mnajua kinachofuata. Tunataka tumpate akiwa peke yake aongelee mambo kwa undani. So we are going to take Mr. Black to be honest. Tunarudi muda si mrefu.
Be honest. Be honest, ushawahi kuiba content? Hey. Niliwahi kuiba si moja, mpaka leo naiba. Kuna wakati mambo yakinizidi kwenye maji yakinizidi naiba. Na niko kisha content creator. Nikiona wewe ni kijana mdogo hauna followers, unatoa content kali afu unaifanya fanya tu, naiba na kwa pua. Mimi sitaki mambo yako haya. Unakuwaje na content kali alafu unaifanya vibaya? Nishawahi kuiba kitambo sana. Be honest, ni kitu gani ukipendi kwa comedian wenzako? Jamani, kujibrand. Kwa nini unajibrand? Unajua kuna namna fulani hivi unajikutaga wanamuziki ndaro. Unajikutaga eti kama wasanii fulani washamaliza kujirekodi sana snap nini Shafii, yani sio hii kitu sikubali sana kupitia comedian. Na sio comedian, Shafii na Ndaro. Maswali mepesi kabisa. Be honest, comedian gani kwenye generation yako anakimbiza kwa creativity? Haya. Ngoja nikupe minyama wewe upate sifa ili uanguke. Leonardo is the best kwenye creativity na nahisi hata kampani yake ile inampa nguvu ya kupata creativity kila siku.
Anajituma kusema kweli, mtoto wa watu. Tangia atoke kuwa mwembamba mpaka amenenepa. Tumpe maua yake, atumpe nani? TXD na ile tumbo lake kama langu? Hapana. Leonardo. Be honest, kuna ukweli ndani ya content yako ya Bongo? Yeah. Kuna ukweli. Kuna mwanangu sikutaji kwa sababu wewe ushawahi kuniibiaga vitu vyako. Mwanangu ulisha kumkutaga ili hivi hivi kwamba alikuwa watu wanamuibia, baba nyumba anahisi anahama. Baba nyumba analalamika huku analia. Wazuie. Sio mimi huyo. Kwa hiyo mwanangu kweli kaibiwa. Be honest, ghost wako wa comedy wa muda wote Tanzania ni nani? Mimi peke yangu bana. Kuna ghost hapa duniani wa comedy zaidi yangu mimi peke yangu. Mimi ndo the ghost of all the time. Ni ghost goti, goti. Ah. Goti ni mimi. Yaani goti si ndo wanaita, si wanaitaje ile? Goti ni greatest of all the time, si ndio? Ni mimi peke yangu. Hao wengine ni vijana wangu ambao walitakiwa mimi niwafundishe. Unataka nikutaje nani? Shafi. Umechanganyikiwa? Siwezi kutaja. Taji mtu yoyote. Mungu wangu, be honest. Acha comedy kabisa kwa milioni 500. Kwa nini unanipa hela nyingi? Nipe milioni 25 sasa hivi. Alafu niambie nenda Zanzibar. Kwanza subiri. Kabisa. Ah, kuacha kabisa. Okay, lete milioni 500. So kuacha kabisa, nitawaachisha na watu wawili comedy. Nitawachagua Mwanya, nitamkabidhi milioni ngapi? Shafi milioni ngapi tunaacha? Yaani kama unataka na watu wanne niongeza katika hiyo milioni 500 yako. We are done for comedy. Tumechoka. Milioni 500. Una hela wewe. Be honest. Endorsement au brand deal gani kubwa ulipokea ilikubadilisha maisha? Sasa hapo. Endorsement hapo akili inakuja asilimia kwa ajili ya asilimia wewe mniache. Nani huyu? Endorsement moja noma sana. Ilikuwa I tell you. Yes. The best. Nilipataga ile brand deal noma sana. Nilibadilisha maisha yangu kabisa. Nilikuwa na kageto kamoja, nikaongeza kachumba, nikaongeza vipazia viwili. Nibadilisha maisha. Unataka nibadilishe maisha vipi? Kwamba ninunue mandinga sio nini kama Shafi. Mimi ni mwehu. Na nilikunywa sana pombe. Be honest. Ushawahi kunata baada ya kupata fame mtandaoni? Nilistaki hivi. Ba, watu wanataka ba mwenye nyumba, mimi na content 300 luku katika kichwa changu. Sasa naambia jamani, ba mwenye nyumba hiyo sasa hivi siwezi kuchekesha. Kuna namna nasahau, yani ile toni ile ya ba mwenye nyumba inanipotea. Kwa nipokeeni hivi kipindi hicho naitafuta hii. Unajua Tanzania kususa. Kwa mwanetu umejipata fresh mwanetu wananitupa pap. Kwa nilinata hivi. Si ndio kuna hata hivyo, si ndio? Si ndio hivyo maana yake kuna hata hivyo? Nilinata. Be honest kabisa. Swali langu la mwisho. Ushawahi kulipwa na msanii wowote kufanya challenge na bei gani? Bwana. Yeah, mimi nalipwa bwana kila siku. Na wasanii, na mimi sio TikTok. Nakumbuka wasanii wakubwa walivyokuwa wananitafutaga ile wanakutafuta anko. Huwa sasa unakuta msanii ni mkubwa. Kipindi unasoma ndio ulikuwa unamfuatilia yeye. Afa akikwambia ua, unamwambia shilingi ngapi? Yaani hapo ukisema hela unaonekana una tamaa. Basi naua, nikiua na yeye baadaye eti ajiongeze, anazima simu. Kwa simu wasanii wakubwa hawajai kunilipa. Ila madogo janja. Yami sijui akina Aslamu wao si nini? Hawa wakinipigia simu nawaambia wao ndo waje location. Hebu njoeni. Kwa kulipwa na wasanii kwa kweli. Nimelipwa lakini sio hao vijana wenu hao akina nani hao sijui. Vijana hao baili baili wa jinga wakubwa. Thank you so much.
And we are back. Huyo alikuwa Mr. Black. Hapa tumkatalii kweli, alikuwa honest. Sisi tulikuwa hapa behind the scene, we were tired. Sio wewe ulikuwa nyumbani una hali gani? So segment hii inakuja ni rapid fire questions and this or that. So nitakuwa nakuuliza maswali up up and then you just answer haraka haraka.
Okay, so tunaanza na this or that. So cha kwanza, skit fupi au stand up comedy?
Skit fupi.
Okay. Leonardo au Ndaro?
Ndaro.
Stand up comedy or comedy movie?
Stand up.
TikTok or Instagram?
Instagram.
Cheka Tu or Watu Baki?
Watu Baki.
Okay. Kupiga pranks au kuigiza character?
Character.
Punchline au build up, as in unaanza mbali.
Punchline.
Okay. Would you rather kufanya collab na celebrity ama talent lakini hajulikani?
Hajulikani kabisa.
Hajulikani kabisa. Okay. Tunaenda fast questions. Kichekesho chako bora zaidi ulitengeneza ukiwa umekasirika au ulikuwa una furaha?
Mbona umekasirika?
Ulipunjwa hela. Okay. Kama usingekuwa unachekesha watu ungekuwa unafanya kazi gani?
Kuimba muziki noma sana.
Ne? Kwa hiyo anaimba, ngoja kwanza tusimamishe kwanza segment. Ah, tupe basi tu.
Kwaya.
Na anajua hii iko Azam, ana kitu anatafuta. Ete Ungekuwa kumbe ungekuwa kwaya mkubwa.
Kwaya. Ah, bro.
Okay. Umewahi kuchekesha mtu hadi alie? Kuna ile like mimi personally nilikuwa kule tayari nilikuwa yeah, nilikuwa
Ulilia. Iliwahi.
Okay. Aya, joke ya haraka haraka ambayo ilikufurahisha hata wewe mwenyewe, yaani wewe mwenyewe unaisema huku unacheka. What was the joke?
Kwenye stand up au kwenye content?
Vyovyote.
Kwenye stand up nilikuwa nimesemaga wanaume wangekuwa wanashika ujauzito. Nilikuwa nacheka hata kuisimulia.
I need kuitafuta hii. Anyways, everybody, huyo ndio Mr. Black. I say, just go and watch his TikTok and Instagram. Tunasema ukicheka unajiongezea maisha. Sasa unanuna nini? Just go on his social media pages na umwangalie. It's your girl Stacy. Kipindi cha leo is proudly sponsored by Sagula Stores. My whole outfit is #DressedInSagula. And tunashukuru pia sponsors wetu Kakadora Cars kwa kuwezesha kipindi hichi cha leo. Behind the camera we've got Rama Tozi, bila yeye kipindi kisinge. And everybody, thank you for watching Talking Trends. Endelea kuangalia ZamaradiTV channel 413 on Azam TV, and I'll catch you on the next one. Mr. Black, thank you so much for coming on our stage. Yeah? Bye bye.
This is home of reality.